Mohamed Chande Othman amewataka majaji wafawidhi katika kila kanda kuangalia utendaji kazi wa mahakimu 508 ambao hawakufikia kiwango cha mashauri waliowekewa na mahakama kwa mujibu wa makubaliano ya kuhakikisha wanamaliza mashauri yote katika mwaka husika.
Jaji mkuu ametoa siku 7 za kujieleza kwa nini mahakimu hao hawakufikia viwango hivyo kabla ya kufikishwa kwenye mamlaka za nidhamu kwa hatua zaidi. Kiwango kilichopitishwa na Mahakama Kuu ni kila hakimu kusikiliza mashauri 260 kwa mahakama za mwanzo kwa mwaka na 250 kwa mahakama za wilaya na mkazi. Mahakama Kuu imechukua hatua hiyo baada ya kuona wapo baadhi ya mahakimu wamevuka kiwango hicho, ikiwemo wawili kutoka mkoa wa Dar es Salaam ambao walisikiliza kesi zaidi ya 900, wengine 50 kesi zaidi ya 500, huku mahakimu hao 508 wakisikiliza kesi chini ya 100, kiwango ambacho amekitaja kuwa ni kidogo sana ukilinganisha na wengine.
Ni kitu ambacho tulichofanya ni kwamba kuwataka kuagiza majaji wafawidhi wa kila kanda kuangalia utendaji wa hawa mahakimu kama nilivyosema 121 kwenye mahakama za wilaya, hakimu mkazi, na wale 387 mahakama za mwanzo ambao hawafikia viwango. Majaji wafawidhi watajua sababu, lakini katika hao wawamilike wale ambao wanaona kwa maoni yao hawakufikia viwango na hakuna sababu ya kufikia viwango hivyo. Tumewaagiza wachukue siku 7 watoe maelezo.
Awali, Jaji Othman alizungumzia mwaka mpya wa kimahakama ambao utafunguliwa rasmi Februari 4 mwaka huu na Rais Dr. John Magufuli. Kwa sasa mahakama imetenga siku 3 za kuelimisha jamii kuhusiana na shughuli zinazofanywa na mahakama pamoja na kupokea maoni kutoka kwa wananchi ambao ndio watumiaji wa huduma hiyo, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya sheria nchini.
Lakini pia tutachukua fursa hii ya watu watakaokuja hapa pia watueleze mahakama na vyombo vile vya haki vina mapungufu gani. Tutachukua maoni, mapendekezo ili tuweze kuboresha hizi shughuli zetu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.